Babu, sio mchezo. Mtu yoyote, msanii yoyote akiingia pale Wasafi, jina sasa kubwa, sekunde tu anajulikana.
Lakini tumeona Diamond mwenyewe kwa kauli yake amesema kwamba huu ndio mwaka wake na ndio mwaka wake wa mauzo kuliko miaka mingine yote. Miaka mingine ilikuwa ni miaka kufanya yeye biashara na kujiwekeza. Huu ndio mwaka wake wa muziki. Sasa iweje kwamba yeye tayari anajipigania katika masoko makubwa makubwa na hapo hapo tayari ampiganie na msanii mwingine? Lakini tumeangalia wasanii wengine kipindi wanatoka kama kina Zuchu walipewa air time ya mwaka mzima. Why huyu ambaye anakuja na kumsaini sasa alafu na yeye mume anataka kupambania? Huoni kama atamficha?
Sasa anaweza kawa alikuwepo siku nyingi anakwenda pale ofisini, nahitaji kusainiwa hapa jamani na nini, nyimbo unazozitoa ni hizi hapa. Na sasa test labda inawezekana ni test ya wimbo mmoja tu, sawa, majaribio, sawa. Na inawezekana hajasainiwa mpaka sasa hivi, lakini atasainiwa. Inawezekana hajasainiwa lakini atasainiwa na test.
Postiwa mkataba kabisa.
Ya, sasa kama amepostiwa mkataba sio mbaya, sio tatizo.
Ameshasainiwa.
Yaani ni kwamba kwanza akipata zari la kusainiwa pale, ana bahati, amshukuru Mungu kwamba sasa akipata zari la kusainiwa pale Wasafi, amshukuru Mungu, ajua neema hii.
Lakini chini wanasema mavokali. Kashapata.
Kama mwaka ndo umeanza vizuri kwa watu, kwa binadamu, basi mimi ni wa kwanza kupata neema nzuri, neema safi.
Jiandae kunyonywa.
Yaani ajiandae kabisa kwamba sasa utajiri unakuja.
Jiandae kunyonywa.
Yaani utajiri unakuja pale Wasafi. Yaani iko hivyo yani. Kwa sababu faster chap chap utaulizwa una nguo gani unavaa? Unatumia usafiri gani? Unaishi wapi? Una pesa ya kula kwa account yako kakoje? Iko hivyo yani.
Msanii mwenyewe anakaa Mbagala bwana.
Sasa kwani nani akina Mbosso alikuwa anakaa wapi? Sio Mikoroshini? Afadhali hata Mbagala alikuwa anakaa Mikoroshini, Mbosso alikuwa anakaa wapi? Zuchu alikuwa anakaa wapi? Muulize alikuwa anakaa wapi?
Kwa mama yake.
Sasa alikuwa ni wapi?
Keko.
Sasa uliza kwamba wasanii walikuwa wanakaa wapi. Afadhali kama alikuwa anakaa Mbagala kidogo, kuna at least. Sikwambii uongo.
Ajiandae kunyonywa msanii.
Yuko vizuri, ajiandae kupanda.
Anyonyo kama wenzake akimbie baadaye.
Mimi sio kimbie, sio kunyonywa. Huwezi kudhulumiwa pale, hakuna aliyodhulumiwa hata mmoja. Pale Wasafi hakuna aliyodhulumiwa hata mmoja.
60 kwa 40.
Sasa 60 kwa 40 sawa, wewe unaingiza, tuseme kwamba unaingiza milioni 200, unalipa wewe 40 au 30 tu tufanye. Sawa. Wewe unalipia kodi ya nyumba unayokaa, hulipi kodi. Unalipa kodi au kwenye upande wa serikali labda unalipa chochote. Kuna mfanyakazi unamlipa? Hakuna. Sasa Wasafi ina grupu la watu zaidi ya 30 wanahitaji mshahara, wanahitaji posho za hapa na pale.
Sasa tumia hela za wasanii wake.
Ohoho. Yaani wewe huwezi kukaa ukafikiria kwamba wewe
Yaani hela nitafute mimi akalipo watangazaji, akalipo kina Baba Levo.
sasa wewe unataka kuingiza milioni 200 ulipwe 100.
Nusu kwa nusu.
Ulipwe 100?
Wanafanya kazi kubwa.
Hiyo ni never, haiwezekani.
Wanamwandikia sana Diamond.
Brother, haiwezekani. Yaani wewe unaingiza milioni 300, unalipwa milioni 30. Inafaa sana. Mara raundi mbili ama tatu ama nne. Hizo pesa zako zimekaaje? Kwa sababu hata pesa ya nauli ya pesa ya mafuta ya gari, sawa, sijui nguo za kuvaa, sijui vitu gani. Hizo fedha nyingi za kuingiza kwenye akaunti yako haziguswi.
Wanalalamika wanafanya nje nyingi tofauti, yani nje ya makubaliano ya mkataba wao.
Sasa huyo Rayvanny, huyo Harmonize, ngoja.
Show zote zile unazoona za Wasafi tu aswi nini hawalipwi.
Huyo
Nyimbo wanamwandikia sana Diamond.
hauwezi kumwandikia nyimbo bwana. Wewe unakuja kuanza mziki, Diamond aishakaa miaka 5 6 anafanya mziki, kaishiwa.
Si kaishiwa sasa hivi anachukua idea mpya.
Bwana. Yaani watu hawawezi kukubali kwamba yule ni teacher, yule ndo teacher wa mwalimu wa mziki. Yaani yule ndo mwalimu wa mziki. Serious, iko hivyo. Yaani tuzungumze ule ukweli. Yaani yule ndo mwalimu wa mziki, yule ndo teacher wa mziki. Akistafu mziki, Bongo Flava inaweza kawa kama vile comedy ambayo kaondoka Kanumba mpaka leo iko wapi? Nani kapeleka, nani kaenda kutengeneza nani huko Kenya au kaenda Zambia au Malawi? Msanii gani wa comedy kaenda kuitangaza comedy Kenya ama Zambia ama Malawi ama Msumbiji? Kaenda nani?
Oi.
Hakuna alokwenda bwana. Kanumba ndo alikuwa mwenye comedy yake. Alivyoondoka basi imekwisha habari yake. Wako hapa hapa. Sasa Diamond siku akaondoka akafa, Bongo Flava imekufa. Hivi ninavyokuambia.
Lakini walikuwepo akina Mr. Nice, akina Dully Sykes, ni utawala tu kwamba ukija kuisha kuna wengine watatokea kama wakina Rayvanny, unaona sasa hivi wanabamba.
Sasa imetokana na nini? Akina Rayvanny, akina Mr Nice, kipindi kile silikuwa Wasafi, ilikuwa Clouds.
Clouds ilikuwa inamwezesha mwanamuziki. Kuna nani imemwezesha Clouds?
Nandy.
Kila siku ugomvi. Kila siku ugomvi. Hakuna redio wala TV ambayo ilikuwa na uwezo wa kuwapandisha wasanii zidi ya kuwavuta. Ile ndio ilikuwa inawanyonya. Ile ndio ilikuwa inawanyonya. Yaani wanaondoka na magari ya kutembelea, wanaondoka na hela nyingi, majina yashakuwa makubwa, dunia nzima inawajua. Alafu nasema hawakupata msaada pale. Hawakupata msaada pale. Acha kabisa, haipo redio wala TV wala msanii ambaye ana roho nzuri, ana roho safi kama Diamond, hayupo. Hata kama wanaona kama vile wanaingiza milioni 500 wanalipa milioni 40. Wanaingiza milioni 700 wanalipa milioni 40. Hakuna msanii ambaye alikuwa anawalipa hela hizo, hayupo. Na walikuwa wanawatangaza kwa nguvu kubwa na kwa kutumia gharama kubwa ili wajulikane, hayupo.
Wewe Beka, unatengeneza milioni 100 upewe milioni 10, unakubali?
Sasa utafanyaje?
Utafanya kati mwenyewe unaweza kuzitengeneza zikawa zako zote, ndio maana wametoka.
Sasa tusubiri. Hii ni miaka minne. Hii ni miaka minne ambayo Hamo hayupo pale. Sawa, yuko yeye kama yeye. Tunataka kuona vitu vya maendeleo atakavyofanya vionekane. Sawa? Rayvanny.
Anakonde gang.
Ile ni genge babu. Kile ni kigenge kile. Yaani ni sawa na mtu ana genge ile, huyu anauza mchele, huyu anauza, yaani ni genge lile. Of course ni hivyo. Rayvanny, sawa. Amechungulia, alitoa nyimbo tatu zikawa hazina mbele wala nyuma. Alichokifanya Rayvanny, karudi tena Wasafi. Ana ki studio kile, lakini anacheza na Wasafi. Nyimbo zote alizozitoa akiwa na Diamond ndo zimemfanya ingizo kwenye tunzo. Kapata kitunzo juzi kati hapo. Tena kwa Waarabu. Sasa kwa Waarabu unaweza kaenda kuwahonga. Sasa tunachotaka kuzungumza kiukweli jinsi ulivyo. Hii ni 2023. Nyimbo anazozitoa Diamond, attention, mkae chonjo. Yaani chonjo kabisa, wasanii wote wa Tanzania ama East Africa wakae chonjo, hakuna kubahatisha. Ishaandaliwa fedha iko attention, nyimbo zinatoka bamba to bamba. Kitoka hii inaingia hii, kitoka hii inaingia hii, kitoka hii ndani ya miezi 6. Baba, sio mchezo.
Bakari, unawaambia nini upande wa pili, wajifunze kitu gani kutoka kwa kaka yao?
Ninachotaka kuambia waangalie Diamond ni mbunifu wa mziki wa Bongo Flava, ni mziki wa nyimbo zote, ni mziki wa mziki, yani ni mbunifu wa mziki. Sasa wajifunze kutoka kwa Diamond, wasanii wote wa hapa kwetu Tanzania wajifunze kutoka kwa Diamond. Sio mlete mchezo kwenye mziki, mtakuja kuona kama vile mnarogwa, sijui mnafanyaje, mnaburuzwa, sijui mnaonewa, sijui hakuna vitu kama hivyo. Mjifunze mziki kutoka pale. Ili mradi tu uangalie kwamba nilivyokuwa pale Wasafi, nyimbo tulizokuwa tunafanya collab na huyu jamaa, sawa, siko naye sasa hivi, ilikuwa ina trend vipi? Ilikuwa ina trend vipi? Ilikuwa inakwendaje? Sasa hivi niko mimi kama mimi, nyimbo zinakuwaje? Yaani hivyo. Lazima ukae ufanye discussion kwamba nilivyokuwa na brother yule ni Diamond, ninatoa naye nyimbo, nilikuwa na move kiasi gani? Sasa hivi imesimamaje? Yaani iko hivyo. Ukishajua hilo utajifunza vitu vingi kutoka kwake. Yaani wewe dokoa vitu vingi kutoka kwake, dokoa vitu vingi kutoka kwake, ili mradi tu na wewe uwe kwenye mapambano, unakwenda mbele. Sawa? Yaani unahakikisha kabisa amekanyaga namba 1, wewe uko namba 3, namba 4, unacheza humo namba 2 na yaani hivyo. Na kitakacho kufikisha hapo ni mziki utakao kuwa unautoa, nyimbo utakazokuwa unazitoa.
Ile tunaona Harmonize ameongeza nguvu pale. Naona amemrudisha meneja Mjerumani na pia kuna cabinet kubwa kama kina meneja Dingano nani wanamsupport sana.
Sasa wewe utakuwa na meneja kama Dingano manager. Dingano manager. Dingano manager. Ana matatizo.
Sema ametoka naye mbali sana.
Bana katoka naye mbali wapi? Katoka naye alimuokota, angeenda kumuokota. Hao si ndo wale wale ambao tunakwambia. Angeenda kumuokota Da Live pale. Alienda Da Live pale kwenye show moja ya Diamond na Harmonize. Ile show alilia machozi. Anasema jamani, kusema ukweli analia kabisa, yani ameshindwa kudansi pale kwenye jukwaa. Analia, asingekuwa Diamond nisingeonekana hapa. Lakini bado kwa sababu kashaokota okota 200 200, sasa hivi kidogo mzigo anao, anaanza kuleta dharau sasa, kama vile ulivyozaliwa pale nyumbani, baba kakusomesha, kakusimamia, unalala bure, unakula bure, sasa umeimprove, uko juu ya baba yako, unamletea dharau baba yako au unamletea dharau brother yako. Maana yake nini? Yaani ni hamna kitu. Sasa radhi inaweza kukurudia. Sawa?
Radhi inaweza ikafanyaje? Ikakurudia. Wewe unalalamika wakati wewe ndio umewezeshwa, wewe ndio umetangazwa, wewe ndio umesimamiwa vitu vingi, ulikuwa hujulikani, hakujui huyu wala yule. Sasa hivi dunia nzima inakujua au Afrika nzima inakujua. Padogo hapo. Sio poa. Wachukue watu sasa, wewe wasimamie. Wewe si unasema wewe una roho safi, uko vizuri na uko fresh, wewe namba moja, wachukue watu wasimamie. Alafu uone watafika wapi. Atawajua nani? Utatumia shilingi ngapi? Inatumika pesa nyingi kukutangaza wewe, kukupeleka kwenye interviews, kukupeleka kwenye shows hapa na pale.
Ndio pesa anayo sasa hivi.
Ah, anayo pesa eh? Sasa alivyoondoa wale wasanii wanne pale, sio watano wale, ameondoa.
Hawana heshima na
Hawana heshima eh? Yeye ana heshima eh? Yeye ana heshima eh?
40 milioni.
Inatisha mwanangu. Sasa hivi Diamond alivyokuambia kabisa hii 2023. Sasa tunatoa nyimbo baada ya nyingine, nyimbo hii baada ya nyingine, nyimbo hii baada ya nyingine. Haina kubahatisha. Sawa? Haina kubahatisha. Sasa tutaangalia baina ya msanii huyu na msanii huyu na msanii huyu na msanii, yani kikundi cha wasanii wa Tanzania tuangalie wanasema kwamba wanaotangaza mimi ni namba moja, mimi natakiwa nisimame namba moja. Tuone watasimama namba ngapi kabisa.
Unahisi Diamond Platnumz ni level zake kushindanishwa na wasanii wa ndani hapa nje?
Ayo, huwezi kumshindanisha na wasanii hapa ndani. Diamond sasa hivi, yani hata sio Nigeria, sio Nigeria. Nigeria kwa sababu wale ni wa long time ago. So tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukapambanisha na wa Nigeria, wa South Africa, sawa, wa Marekani, Uingereza. Yani yeye anataka kupambana na watu ambao wako mbele zaidi au ndo anaowataka, na ndio maana unaona korabo zake sasa hivi nyingi anataka kuokota msanii kutoka Marekani, Uingereza, sawa, labda kwa sababu wa Nigeria wote kawamaliza. Wa Nigeria wote ni kama